Wako siku ya leo?
Kwanza kabisa namshukuru Mwenyezi Mungu, maana ushindi bila Mungu nisingeupata. Pili, namshukuru kocha wangu Badi kanitrain vizuri mpaka ushindi umepatikana. Si uwezo wako, sio uwezo wangu peke yangu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu na kocha. Hakuna raundi ambayo raundi zote nimescore vizuri. Labda kwa mtazamo wako wa pembeni unaweza kusema kwa nini binafsi nilikuwa pale juu, hakuna raundi ambayo nilozidiwa. Zote niko profit. Kama una sehemu nimezidiwa, labda niko napanga mashambulizi. Kwa ukua pembeni unasema kama kazidiwa, hapana. Napokuwa nimesizi fulani napanga mashambulizi, nirudi nilipize shambulizi ambalo nilikuta zaidi ya lile. Labda kwa kipengele hicho. Kwenye weight yangu tupo wengi. Namtamani Epi Daudi kwa sababu yupo kwenye uzito wangu. Na wengine wengi ambao wanataka kucheza na mimi waje. Mimi sichagui wote sababu mimi naweza nikapanda, naweza kushuka. Mimi mpaka 58 nacheza. Asante.
Kwanza kabisa niwaambie mashabiki zangu, niwaombe radhi kwa kupoteza ile pambano, lakini pia ni moja ya matokeo ya mchezo. Kwa hiyo siwezi kupanic kusema kwa nini sijui nimeshindwa, ni moja ya matokeo. Yeah. Mashabiki zangu nawaambia, yeah. Napenda kuambia mashabiki zangu kwamba haya tu ni matokeo na sio kwamba kila siku mtu utashinda siku zote ama utadraw siku zote ama utashinda ama kushindwa. Kwa hiyo kwa mechi zijazo na imani nitafanya matokeo mazuri. Hii sababu kubwa ya kupoteza hii ni kuumwa. Karibu wiki ya mwisho yote, wiki mbili za mwisho sikufanya mazoezi vizuri. Nilipata homa kidogo, kwa hiyo mazoezini kufika ilikuwa changamoto kidogo.
Mawe.